Hii ni PBTV. Hii ni
Halmashauri ya Mji wa Bariadi imepunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria kwa asilimia 5.9 kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2023 ikilinganishwa na Oktoba hadi Disemba 2022, maambukizi yalikuwa juu kwa asilimia 6.6. Mratibu wa malaria Halmashauri ya Mji wa Bariadi Muyabi Mugeta, katika maadhimisho ya siku ya malaria duniani, zoezi la upimaji linafanyika katika eneo la mnada wa ng'ombe Kidinda, anatoa taarifa ya hali ya malaria.
Tumeanza wiki ya malaria kuanzia tarehe 18 mwezi wa 4 huu na mwisho tarehe 26. Tumeanza kwa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali, na hayo maeneo ya usafi yalikuwa yanaendelea pia katika sehemu mbalimbali za vituo vyetu vya afya. Mwezi Januari hadi Machi ni asilimia 5.9 ikilinganishwa na kipindi cha nyuma kilichopita cha Oktoba Disemba ambayo ilikuwa ni asilimia 6.6. Kulingana na hali ya hewa ilivyo sasa hivi kipindi cha mvua, kuna uwezekano wa kuongezeka pindi mvua zitakapokata. Maana muda huu mvua zinanyesha, maji yanatuama na baadaye yatakuja kupungua. Itakapopungua ndipo patakuwepo na mazalia sehemu nyingi ya mazalia ya mbu ambayo yatasababisha kuongezeka kwa malaria kwa kipindi ambacho kitakuwa kinaingia kiangazi. Lengo la wizara ni ifikapo mwaka 2030 malaria iwe imefika sifuri.
Mikakati ipoje?
Lengo la wizara ni ifikapo mwaka 2030 malaria iwe imefika sifuri. Pia wizara ina mikakati ya kutokomeza malaria kwa njia mbalimbali. Kuna njia za tiba na njia za kuzuia. Na mikakati hiyo wizara imeendelea kukinga malaria kwa sababu inatoa vyandarua mashuleni kwa wanafunzi. Bado tunatoa vyandarua kwa kinga wa kina mama wajawazito wanapokuja kliniki. Bado tunatoa vyandarua kwa watoto wanapokwenda kupata chanjo ya surua akiwa na miezi 9. Na pia tunatoa vyandarua kwa makundi maalum ya wazee wanapokwenda kupata huduma kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, wale wazee ambao wana miaka 60 na kuendelea.
Ushauri unatolewa kwa wananchi kuhusiana na mapambano dhidi ya malaria.
Sisi wenyewe kama mahudumu tunaomba tuendelee kutoa elimu ya afya juu ya ugonjwa huu wa malaria, hasa jinsi ya kujikinga na malaria. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunashauri ni wananchi kusikiliza ushauri wa wahudumu wa afya wanaopatiwa na kutumia vyandarua kwa usahihi.
Wananchi wanajitokeza kwa wingi kupima malaria.
Hili zoezi ni zuri sana kwa sababu unapopima afya yako, kwanza unaweza ukagundua kwamba una tatizo gani, na unapogundua tatizo lako mapema sana, unaweza ukaanza kupata matibabu, badala ya gharama kubwa inakuwa ni gharama ndogo.
Mi huwaga napenda sana kupima afya yangu, nijue kama niko mzima.
PBTV ni yetu sote.